Ni katika hafla ya mazishi ya Maigo Methu, babake seneta wa Nyandarua John Methu, ambapo serikali ya Rais William Ruto imetetea ushuru unaotozwa Wakenya.
Tangia mzee alipotuacha sijapata nguvu ya kuongea kwa watu, na nashukuru sana kwa sababu mmepata nafasi ya kuja kuungana na sisi.
Rais William Ruto akisisitiza kuwa masaibu ya Wakenya si ushuru ila ni mzigo wa deni unaohitaji hela kulipa. Rais akisema kuwa ushuru unasaidia katika ulipaji madeni na kuendeleza taifa.
Shida ya Kenya si ushuru, shida ya Kenya ni madeni. That is the truth. Kuna watu hawataki kuambiwa ukweli. Shida ya Kenya, vile mashida ambayo ya dunia hii, ni madeni. Na hii madeni ndio imesababisha hata nchi zingine nyingi hapa bara la Afrika wakakosa kulipa madeni yao. Saa hizi wako katika janga ambao hawajui watatoka kwa njia gani.
Rais aidha akiwaonya maafisa wa mahakama wanaojihusisha na ufisadi kuwa hatua za kisheria zitachukuliwa kwa watakaojihusisha, akikosoa mahakama kwa baadhi ya maamuzi yake.
Mimi ni mtu ambaye naamini mahakama. I respect the judiciary. I respect the independence of the judiciary, but I also believe that the judiciary cannot be abused by a few corrupt judicial officials.
Naibu wa Rais Rigathi Gachagua akiendelea kuilaumu serikali iliyopita kwa masaibu ya Wakenya wanaopitia, huku akiwasihi vijana kutoka Mlima Kenya kutojihusisha na kundi haramu la Mungiki.
Hapo 2 months ago walikuwa wameanza kwenda kwa stage kuchukua pesa, kwenda kwa hardware kuchukua pesa, kuanza kuandamana na wamama. Mnataka tuwakubalie? It cannot happen. And so I don't want our leaders to be intimidated. Nao watu ni watu wachache, na hakuna vijana ati wanachokota pesa wakatumie, wanapelekea huyo kiongozi yao 90%. Yeye anajenga manyumba everywhere in the country, anatumia vijana vibaya. Ile sisi tunapinga ni kutumia vijana kutoka hapa to engage them in crime. We have a responsibility to protect our young people from being misused by anybody to engage in criminal activities.
Swala la gharama ya maisha ikizungumziwa na viongozi hao wakisema kuwa serikali imeweka mikakati bora, huku wakiwakosoa Wakenya wanaosema kuwa ushuru umeongezwa.
Msidanganywe na mtu awambie kwamba serikali ya Mheshimiwa William Ruto imeleta mambo ya kutoza ushuru mwingi. Instead, ask the president, where are you taking our taxes? And he has the answers.
Walituambia last year wanaenda kwa maandamano sababu bei ya unga ilikuwa 260. Leo bei ya unga iko nusu ya hiyo bei. Sasa utaambia watu unaenda kwa maandamano kuandamana nini? Kama
Viongozi hao wakimkosoa kinara wa Azimio Raila Odinga kwa tangazo lake kuwa huenda wakarejea maandamanoni, wakimtaka Raila kukoma siasa za utenganisho.
Tumeona wanasema ati wanataka kuleta maandamano tena. Mimi nataka niwaambie wamechelewa. Unajua 31st of December ilikuwa ile siku ya kuvuka mwaka. Waache kutuambia wataleta maandamano 2024. Wamechelewa. Hata wangepanga moja ya kuvuka mwaka. Hakuna Wakenya wataendelea kutisha tena ati maneno ya maandamano.